Mama, unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Benedikta, natokea kituo cha Mvumi.
Unatokea Mvumi Kilosa. Tuambie una ushuhuda gani?
Mimi nina ushuhuda ya uponyaji. Nilikuwa naumwa, hali zangu zilikuwa mbaya, ni muda mrefu tu.
Ulikuwa unaumwa nini?
Miguu ilikuwa inasumbua wakati tuna sali kule Jespa kule, kuna kipindi na baba nabii tulipomaliza ibada akasemaje, ingieni mkanyage maji, ingieni mkanyage maji. Kipindi kile kukanyaga maji nikapokea uponyaji mara moja kwa moja.
Naam. Okay.
Miguu ilikuwa mizito nini, lakini nikapokea uponyaji.
Mpaka sasa hivi unawaambiaje watu ambao
Mpaka sasa niko safi. Alafu tena shuhuda tena ya maji, kuhusu maji. Kwa kweli ukipata maji ya hapa mlimani wa hapa, mlima huu, kwa kweli maji, yani ukipata maji mafuta, yani kama una bunduki kwenye nyumba yako. Una bunduki.
Jamani, makofi kwa Yesu.
Pokea maji kwenye nyumba yako. Yaani maji mimi yamenifanyia miujiza mikubwa. Niliweka mchele wangu kwenye kisado lakini nimefunika. Sasa kuna kijana akasema, mama ngoja nichote mchele. Kakuta kuna mjusi. Mama njoo uone mjusi. Mjusi gani huyu? Ngoja tunatoa nje. Mjusi gani kwenye mchele? Kaingiaje huyu mjusi? Basi nikasema sasa huyu mjusi kama umetumwa utashindwa katika jina la Yesu. Ngoja nikuchukulie maji ya moto nikuunguze. Nikachukua maji yetu kutoka hapa hapa mlimani. Nikamwagia pale, nikamwagia yule mjusi. Mjusi yule akawa kiajabu, akawa kakauka mara moja.
Pale pale.
Mjusi yule akawa kiajabu, kavaa kama vile silesi vyeupe. Basi mimi nikasema hii itakuwaje? Sasa uchawi kitu gani kwanza kaingilia wapi? Ngoja nimpigie mtumishi wetu wa amani, maana Mvumi mtumishi wetu wa amani. Nikampigia simu. Mtumishi kaja. Najua kali baba watu na basikeli kanitokea kaja. Kaja sasa, mama waone vitu huko. Mjusi ukaingiaje kwenye mchele? Tumemkuta hivyo hivyo sasa kumwagia maji ufanyeje? Mjusi kafariki. Mtumishi anaangalia kweli, anapigwa pigwa na fimbo kweli. Sasa tufanyeje? Akasema leta kibiti tukuwashie moto. Sasa pangekuwa na simu kubwa tungempigia mtumishi Yusufu mwanangu sana nayo simu kubwa. Kamchukua mjusi yule, kuwasha moto, kamtia kwenye moto, kamrushia mtumishi Yusufu. Alimuona kwenye picha. Ehe, ndio nasema hapa maji yana ushuhuda mzuri sana, mafuta, yani una bunduki kwenye nyumba.
Jamani, baada ya maji akachukua akamwekea mjusi, mjusi akafariki. Makofi kwa Yesu.